Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa 2050 ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango tarehe 3 Aprili mwaka 2023 hapa Dodoma. Aidha, serikali imepanga kufikia makundi yote ya wadau katika zoezi la ukusanyaji wa maoni ili kuhakikisha dira inakuwa na maono jumuishi. Nitumie fursa hii kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa maandalizi ya Dira 2050 yatahusisha tathmini ya utekelezaji wa Dira 2025, ambapo matokeo ya tathmini hiyo yataweka msingi wa maandalizi ya Dira 2050. Hivyo naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa maandalizi ya dira bora kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo yatategemea ushiriki mkubwa na maoni ya waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, ikijumuisha wale waishio nje kwa maana ya diaspora na washirika wetu wa maendeleo. Hivyo usisite kutoa maoni yako pale utakapohitajika kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023-2024 ni watatu katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2021-2022 hadi 2025-2026, wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mpango umeandaliwa kwa kuzingatia Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025, mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023 na sera na mikakati mbalimbali ya kisekta, kikanda, kimataifa zikiwemo Dira ya Maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki 2050, Dira ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika 2050, Ajenda 2063 ya Maendeleo ya Afrika na malengo endelevu 2030. Malengo na shabaha za uchumi jumla kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, malengo hayo ya ukuzaji wa uchumi katika kipindi cha 2023 2024 ni kama ifuatavyo: ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 5.2 kwa mwaka 2023 kutoka asilimia 4.7 kwa mwaka 2022. Mfumuko wa bei kubaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia 3 hadi 7 katika kipindi cha muda wa kati. Mapato ya ndani kufikia asilimia 14.9 ya pato la taifa kwa mwaka 2023-2024 kutoka asilimia 14.4 kwa mwaka 2022-2023. Mapato ya kodi kufikia asilimia 12 ya pato la taifa na matarajio kutoka matarajio ya asilimia 11.5 kwa mwaka 2022-2023. Nakisi ya bajeti kuwa chini ya asilimia 3 ya pato la taifa, na mwisho kuwa na akiba ya fedha za kigeni kiwango cha kukidhi uagizaji wa bidhaa usiopungua miezi 4. Misingi itakayozingatiwa katika mpango wa maendeleo ya taifa 2023-2024 ni kama ifuatavyo: kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji na biashara, kuendelea kuhimili athari za majanga asilia na yasiyo asilia, kuendelea kuhimili athari zitokanazo na kushuka kwa uchumi wa dunia, kuendelea kuimarika kwa utoshelevu wa chakula, uwepo wa amani, usalama, umoja na utulivu ndani ya nchi yetu na nchi jirani, kuendelea kuimarika kwa viashiria vya ustawi wa jamii. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023-2024 serikali itaendelea na utekelezaji wa miradi ya kielelezo. Miradi hiyo ni ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, mradi mkuu wa umeme wa maji wa Mwalimu Julius Nyerere, shirika la ndege, kuboresha shirika la ndege ATCL, kuchakata na kusindika gesi asilia ya kimiminika LNG Lindi, kufua umeme wa maji Ruhuji na Rumakali kule Njombe, daraja la JPM kule Kigogo Busisi, ujenzi wa barabara na madaraja makubwa, kanda maalum za kiuchumi ikiwemo maeneo maalum ya uwekezaji Bagamoyo, na programu ya kuendeleza ujuzi adimu. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani, huduma mbalimbali katika kukuza sekta za uzalishaji zikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi zitaendelea kutekelezwa. Miradi hiyo ni pamoja na programu za kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili pamoja na miradi ya kuimarisha miundombinu.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022 2024 miradi mikubwa ambayo ipo katika maandalizi ya kutekelezwa kwa utaratibu wa PPP ni pamoja na kuzalisha umeme kwa kutumia nishati ya jua katika mikoa ya Dodoma kule Zuzu, Singida kule Manyoni, Kilimanjaro kule Same, miradi ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia maji kule Ruhuji, Rumakali, mradi wa miundombinu ya kusambaza gesi katika mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, pamoja na mradi wa kusafirisha umeme Tanzania kwenda Malawi. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ni ya reli ya Dar es Salaam, reli ya Mtwara, Mbamba Bay, uendeshaji wa reli, uendeshaji wa barabara ya haraka yani expressway kutoka Kibaha kwenda Morogoro pamoja na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia umuhimu wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi, serikali inaendelea na hatua za mwisho za utekelezaji wa matakwa ya kisheria kwa upande wa serikali na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango unaweza kuathiriwa na vihatarishi vya ndani na nje. Vihatarishi hivyo ni pamoja na mabadiliko ya viwango vya riba na mikopo katika soko la ndani na nje, uharibifu wa mazingira kutokana na shughuli za kibinadamu, migogoro na hali ya siasa inayoendelea katika nchi jirani, kikanda pamoja na kimataifa, ambayo inaweza ikaongeza kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ugharamiaji wa mpango, katika mwaka 2023-2024 serikali imetenga shilingi bilioni 14,077.2 kwa ajili ya kugharamia shughuli mbalimbali za maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 10,795.1 sawa na asilimia 77.0 ya bajeti ya maendeleo ni fedha za ndani na shilingi bilioni 3,282.1 sawa na asilimia 23 ni bajeti ya maendeleo ni fedha za nje. Fedha hizi zitakusanywa kutoka katika mapato ya kodi na yasiyo ya kodi, misaada na mikopo nafuu, mikopo ya ndani na mikopo ya nje yenye masharti ya kibiashara. Aidha, serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo utaratibu huo wa PPP. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza hapo awali, mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2023-2024 ni watatu katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, yani 2021 2022, 2025 26, wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Utekelezaji wa mpango utaendelea kuimarisha mahusiano ya kisiasa, ulinzi, diplomasia ya uchumi na nchi nyingine, na kuendelea kutekeleza kasi ya miradi ya maendeleo, kuchochea uwekezaji viwandani hususan kwa kutumia rasilimali watu na malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini ikiwemo mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, madini, misitu na gesi asilia, kuimarisha viashiria vya uchumi jumla, kuboresha mazingira ya uwekezaji viwandani ikiwemo kuimarisha majadiliano na wawekezaji wa ndani na nje, pamoja na kuendelea na mashirikiano na sekta binafsi katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Serikali itaendelea kutekeleza miradi ya kielelezo na ya kimkakati, kuimarisha sekta za uzalishaji ili kutoa mchango katika ukuaji wa uchumi, kufungua fursa zaidi za ajira na maendeleo ya watu, kuboresha upatikanaji wa utoaji huduma bora kwa wananchi zikiwemo huduma za afya, elimu, umeme, maji safi na maji na salama mijini na vijijini, pamoja na kuimarisha miundombinu wezeshi ya uwekezaji na biashara kwa ajili ya masoko ya kimataifa hususani kwa nchi jirani. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na jitihada za kukabiliana na athari za majanga mbalimbali ya asili na yasiyo ya asili yakiwemo mabadiliko ya tabia nchi, magonjwa pamoja na vita. Aidha, tutaendelea kuimarisha utekelezaji kwa kuweka mipango madhubuti ya kupunguza athari zitokanazo na vita inayoendelea kule Urusi na Ukraine.